Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wa Kristo, pia tumsifuni Yesu Kristo. Maendeleo yenu ndugu zangu, na msisahau kuleta mirejesho ya yale mnayofanyia. Najua wengi hawaleti mrejesho kwa sababu sio kila mmoja anataka kujulikana kwamba shughuli gani kaifanya, anataka kujulikana labda ni kisasi gani kalipa, anataka kujulikana ni kitu gani ambacho nimekifundisha yeye akakifanyia kazi. Sio lazima kwa wewe kusema mimi nimemfanyia mtu kitu fulani kimenipa majibu. Sio lazima. Unaweza tu ukacomment ukasema bana mwalimu, tunaomba tuletee kitu kingine, tunaomba tunahitaji hichi, mwalimu tufundishe hichi. Sawa sawa. Kwa siku ya leo nimependa kuwaletea kinga hii ya chuma ulete. Dawa hii ya kuzuia chuma ulete ni jinsi gani unaweza ukakinga pesa zako zisichukuliwe kwa aina yoyote, zisichukuliwe kwa njia ya kichawi, zisichukuliwe kwa njia tofauti tofauti.
Piga hiyo bindo pige. Ipige hivyo. Tafuta mahali iuze ngoma. Iuze ngoma.
Basi ni kitu gani ufanye na ni kitu gani pia ukiandaa ili uweze kukinga pesa zako zisichukuliwe katika aina hii ya uchawi, iwe katika ndoo, iwe katika mifuko, iwe katika sehemu yoyote ile unapohifadhi wewe pesa zako. Cha kufanya, utaandaa mzizi wa mgagani. Kila mmoja anaojua mgagani. Ukishaandaa mzizi wa mgagani, utaandaa na mzizi wa mtulatula. Oh, watu wanauita huu mti mdulele. Utaandaa mzizi huu wa mdulele. Ukishaandaa mizizi hii miwili, tembea barabarani. Ukishatembea barabarani, tafuta mkaa uliodondoka njiani. Chukua ule mkaa, ni kinga moja mujarabu, ni kinga moja ya moto. Chukua ule mkaa uliodondoka barabarani.
Piga hiyo bindo pige.
Ukikosa huo, utachukua kaa ambalo limezima lenyewe. Yaani uliwasha moto, alafu baada ya kufanya shughuli zako ule moto ukazima wenyewe. Sasa chukua ule mkaa unaobakia, umezima, sio majivu, mkaa kama mkaa, yaani lile kaa ambalo limezima, lilizima lenyewe, hujalizima, limezima lenyewe. Sawa sawa. Ukishaandaa vitu hivyo, basi utaandaa na mbegu za ndimu. Sawa sawa. Utaandaa mbegu za ndimu, kila mmoja ajua ndimu. Au ukikosa zile mbegu, basi chukua mzizi wa mdimu. Kuna namna ya uchumaji, kila siku nakufundisha. Sawa sawa. Kwa wewe ambaye hujajua, nitakuja kuleta somo la uchimbaji wa vitu, wa uchimbaji wa mizizi, uingiaji katika malalo, namna ya kujiandaa wakati kabla hujaanza shughuli. Kwa wewe ambaye hujasikia labda ndani ya klipu zangu au mafundisho yangu nikiwa nimetaja.
Piga hiyo bindo pige.
Sawa sawa. Kwa hiyo utachukua mzizi wa ndimu ukikosa zile mbegu. Baada ya hapo utaandaa kitambaa chako cheusi. Utaandaa kitambaa cheusi aina ya kaniki. Watu wengi wanajua kwa jina hilo. Hii kaniki, kwa shughuli hizi twatumia kaniki. Ndivyo hivyo watu wanavyojua. Kwa hiyo andaa kitambaa chako cheusi. Ukishaandaa kitambaa chako cheusi, chukua vitu vyako vyote kwa manuizi. Sawa sawa. Wewe mdimu umetawala vitu vingi, mdimu umebeba vitu vingi, basi naomba ukanipe kinga katika shughuli yangu, naomba ukanipe kinga katika shughuli hii ninayoifanya mimi, ukanilindie pesa zangu, ukanifungie pesa zangu, mchawi asizione, chuma ulete yoyote isibebe pesa hii. Unatia pale kwenye kitambaa chako cheusi. Unachukua tena, unachukua ule mzizi wa mgagani. Wewe mzizi wa mgagani ni ulinzi, ni kinga katika kila aina ya chawi.
Piga hiyo bindo pige.
Naomba ukanikingie pesa zangu, tia pale. Ukishamaliza hapo, chukua na ule mzizi wa mdulele. Mzizi wewe umetawala vitu vingi, mzizi wewe umebeba viumbe, mzizi wewe huwa unatibu na unapiga. Naomba ukanipigie huyu mtu atakayekuja kwa zumuni la kubeba pesa zangu. Baada ya hapo, tia hapo juu ya kitambaa chako. Ukishamaliza umetia mizizi yako hiyo mitatu au mbegu hiyo, basi utafunga hicho kitambaa kwa manuizi. Wakati unafunga au wakati unashona, utasema tena, kama kitambaa hichi ni cheusi, Na mtu hawezi kuona ndani. Basi mchawi yoyote, alhamdulillah, kiumbe yoyote anayekuja kwa dhumuni la kuchukua pesa zangu, basi asione pesa hizi. Mtu yoyote anayekuja kwa dhumuni la kuchukua pesa hizi kwa njia yoyote, naomba asione pesa hizi. Kama dawa zangu hizi nilivyozifunga katika kitambaa cheusi, basi mtu atakapokuja asione pesa zangu kama mimi nisivyoona dawa hizi, au yeyote asivyoona dawa hizi zilizoko ndani ya kitambaa hichi cheusi. Ukishamaliza kushona, chukua sindano yako moja, sawa sawa. Sindano hizi za kushonea nguo hizi utatoboa katikati ya kinga yako hiyo, unatobolea katikati ya azima yako uliyoitengeneza, unatoboa katikati kwa manuizi tena, kama nilivyotoboa hapa katikati. Yeyote yule asiweze kuona chochote. Akija na nguvu zake akaweza kuona. Nasema hivi kwa sababu tunazidiana uwezo katika masuala hayo. Mtu atajua umetumia kitu gani na atajua kwa macho ya kawaida kwamba umetumia kitu gani, basi atafanya la kwake jambo. Kwa hiyo utachomeka hiyo sindano na kusema, nimechomeka sindano hii, iwe kwa heri iwe kwa shari, yoyote atakayesubutu kuchukua pesa zangu kwa nguvu, basi akatobolewe na sindano hii mpaka atamani kuachana na pesa zangu, au asisubutu tena wakati anataka tu kuanza kuchukua sindano hii ikamtoboe mpaka aliye na mimi nishtuke. Utajionea maajabu ya kitu hichi nilichokufundisha hapa. Ukishamaliza utahifadhi katika drawer yako ya pesa, utahifadhi katika sanduku lako la pesa, utahifadhi pahali unapoweka pesa zako. Sawa sawa. Kumbuka, wakati unafanya zoezi hili, choma udi wako. Sasa kuna watu wanasema, oh, mzimu kipindi hicho tunaomba mizimu sisi kulikuwa hakuna udi. Sisi bwana tunawasha udi ni kwa sababu ya kutengeneza manukato mazuri. Tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu kisichopenda usafi. Viumbe wake wote wanapenda usafi. Kwa hiyo tunapotengeneza ile hali ya manukato, wewe wakati unafanya shughuli hiyo tayari umekaribisha vitu vizuri. Sasa unasikilizwa. Assalamu alaikum wa alaikum wa alaikum wa alaikum wa alaikum wa alaikum. Wote wote, hebu niwaombe kitu kimoja. Wakati mnafanya mazoezi, miili yenu kwanza iwe misafi. Sawa sawa. Miili yenu iwe misafi. Na waomba, nimerudia tena. Basi niwaachieni hapo, tuendeleeni na darasa nyingine. Kama huja subscribe channel hii, naomba subscribe, kisha tuendeleeni na mambo mengine. Usipitwe na elimu zijazo, elimu nzito nzito. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wa Kristo, tumsifuni Yesu Kristo. Msiache kulike ndugu zangu. Naomba muikuze hii channel na wengine wapate mnachokipata.